Yesu
Na kweli yeye ametaja Yesu ya kwamba Mungu ni mkuu, Yesu ni Mungu mkuu, na Yesu anasema Mungu ni mkuu, ni mkubwa kuliko yeye.
ni mkuu kuliko Yesu, ni mkubwa kuliko yeye.
Hapo washapingana ama hajapingana?
Ashapingana, ashakufunika, ashafanya chochote.
Yashapingana. Sasa hebu tuangalie wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu walikuwa ni Waislamu, si ndio?
Na mwalimu,
Eh? Ni nani alisababisha sasa maneno ya Ukristo kuwa dini? Alikuwa nani? Si tuangalie.
Na ndio mwalimu.
Ama mwalimu, nisomee Wafilipi 2:4 tusikie kwanza inasemaje.
Na Wafilipi 2:4 inasemaje?
Inasemaje mwalimu?
Kitabu cha Wafilipi 2:4 inasema hivi, na iseme hivi kama ilivyoandikwa, kila mtu asiangalie mambo yake,
Safi. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba kila mtu asifanye nini?
asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya mwingine,
Bali kwa hivyo tumeruhusiwa tuangalie mambo ya wengine.
ya wengine.
Mwalimu, tumeshafundisha mambo ya Uislamu kuwa ni dini ya Mungu, sawa?
Ndio,
Na vile vile tumefundisha kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu, sawa?
ndio, ndio,
Lakini tunaambiwa tuchunguze pia maneno ya nini?
ya watu wengine
Ya watu wengine. Sasa hebu tuangalie kama Biblia imetukubalia tuchunguze maneno ya watu wengine, hebu tuangalie sasa hii Ukristo ni nini? Neno Kristo maana yake nini? Na ni nini?
ni nini?
Ni nani aliisababisha akaiweka kuwa dini? Ni nani? Sivyo mwalimu?
Ndio.
Hebu tuanze na kitabu cha Mathayo.
Mathayo
Mathayo 1:16 inasemaje?
1:19, wacha tupite.
16 inasemaje?
Mathayo 1:16 inasema hivi, Yakobo akamzaa Yusufu,
Kuna mtu alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo huyo alimzaa nani?
alimzaa Yusufu mumewe Mariamu,
Endelea. Huyu Yusufu alikuwa mume wa nani?
mume wa Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Alafu Mariamu. Aha. Kwa hivyo huyu Yesu aliitwa nani?
Kristo.
Mwalimu, unaitwa nani?
Naitwa Osman Idris Jakovala Jakugweno British.
Unaitwa Idris nani?
Jakovala Jakugweno British.
Sasa nikuulize, Idris ni jina lako ama ni dini lako?
Hiyo si ni jina langu. Jina langu.
Mwalimu, sema vizuri.
Naam.
Idris ni jina lako au ni dini yako?
Idris ni jina langu.
Kwa hiyo tunapata kwamba Yesu aitwaye nani?
Alikuwa aliitwa jina Kristo.
Kwa hivyo Yesu jina lake lingine ni nani?
Ni Kristo, sio dini.
Ndio sasa Kristo ni jina la mtu,
Ni jina lake Yesu, sio dini.
Hebu mwalimu, nenda katika Yohane 4:25 inasema.
Naam. Yohane ngapi?
4:25
Yohane 4:25.
inasemaje?
4:25 inasema hivi, yule
Kuna mwanamke
mwanamke akamwambia,
kuna mwanamke aliyeongea na Yesu kwa kumwambia, najua ya kuwa
najua ya kuwa yuaja Masihi,
yuaja Masihi,
aiwaja Masihi aitwaye Kristo.
Kwa hivyo huyu Masihi anaitwa nani?
Anaitwa Kristo.
Hapa ametumika Masihi na vile ikatumika nini?
Kristo.
Hebu nitafutie kitabu cha Samueli.
Samueli.
Samueli, nenda katika Biblia, kuna commentary hapo nataka kusome.
Kitabu gani?
Samueli 2:10 mwalimu.
Mwalimu, Biblia gani?
Ndio hiyo mwalimu.
Samueli ngapi?
Samueli 2:10.
Wacha tumfikie huyu Samueli haraka haraka.
Angalia Samueli mwalimu.
Samueli. Wacha tumwangalie Samueli.
Kitabu cha Samueli, tuangalie Samueli 2:10 inasemaje?
Naam. Kitabu Nehemia, Samueli. Wacha tumfikie Mambo ya Nyakati.
Samueli 2:10 mwalimu.
Wafalme. Samueli 2.
Umepata Samueli? Angalia 2 wa kwanza 2:10.
Wa kwanza 2:10.
Umefika?
Acha nifike huko. Wa kwanza 2:10. Samueli wa kwanza 2:10.
Umefika?
2:10 tumefika mwalimu, inasema hivi.
Wa kwanza 2:10.
Nimefika mwalimu. Samueli wa kwanza 2:10 inasema hivi.
Naam.
Washindanao na Bwana
Washindanao wanaoshindana na Mungu, yaani wewe ukishindana na Mwenyezi Mungu, Mungu atakuponda ponda kabisa.
watapondwa kabisa, watapondwa kabisa toka mbinguni.
Endelea. Toka mbinguni
Yeye atawapigia radi, atawapigia radi,
atawapiga na radi. Yaani ukishindana na Mungu, Mungu atakuponda ponda kabisa.
atawapiga na radi,
Alafu toka mbinguni Mungu atawapiga na nini?
na radi.
Kwa sababu unapingana na nani?
Unapingana na Mungu.
Endelea.
Bwana ataihukumu
Bwana ataihukumu mwisho
mwisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu
ya dunia, naye atawapa ufalme wake nguvu
na kuitukuza pembe ya Masihi,
na kutukuza pembe ya nini?
na kuitukuza pembe ya Masihi wake.
Kwa hivyo hapo neno Masihi imefanya nini?
Ipo hapo,
Na pale tunaambiwa ya kwamba yule mwanamke amesema najua iwaje Masihi aitwaye nani?
aitwaye Yesu, aitwaye Kristo.
Nenda katika komentari yake mwalimu.
Katika komentari ya hiyo inasema hivi, neno hili Masihi
Ukipata neno lolote ambayo imeandikwa pahali popote ya kwamba ni Masihi katika lugha ya Kiebrania,
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta,
yaani neno Masihi katika lugha ya Kiebrania maana yake mtu wa nini?
mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu,
Hao au mwenye kuwekwa nini?
wakfu kwa kutiwa mafuta,
Endelea. Na yaani mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa nini?
mafuta ili awe mfalme,
Ili jambo la kwanza awe nini?
mfalme awe wa kwanza mtu wa mafuta, ya pili awe mfalme, awe kuhani,
Jambo la pili awe mfalme, yaani awe mkuhani,
awe nabii,
yaani neno hili Masihi maana yake katika lugha ya Kiebrania ni yule ambaye ametiwa mafuta, amewekewa wakfu, anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa kuhani, na vile vile anaweza kuwa nini?
mfalme au nabii.
Mfalme. Endelea.
Kwa Kiyunani
Katika lugha ya Kiyunani ambayo ni Wagiriki, kwa hivyo Wagiriki ndio walitoa neno Masihi wakaweka neno nani?
ni Kristo, wakaweka neno Kristo, ndivyo
Neno Kristo, sivyo mwalimu? Kwa hivyo hapo Kristo imekuwa ni dini mwalimu?
imekuwa ni jina,
Haijakuwa dini.
haijakuwa jina.
Sasa hebu tuangalie aliyehamisha ili iwe dini ni nani?
Naam,
Nenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume,
15, 11, 20 na 25 mwalimu.
Matendo ya Mitume, Yohana Mtakatifu, Matendo ya Mitume,
Nitasikia hiyo Primato mwalimu, mzuri sana. Primato mzuri sana.
Matendo ya Mitume.
Hiyo ni Biblia ya Wakatoliki.
Hii sasa ndiyo ya Wakatoliki. Mtu anaweza kuja na Biblia yote ambayo kwamba anataka.
Naam.
Matendo ya Mitume inasema aje? Ngapi mwalimu?
11:25 nasemaje?
11:25. Wacha tufike huko tuone kama ilivyoandikwa.
Nasemaje?
11:25 Matendo ya Mitume. 11:25 Matendo ya Mitume.
Inasemaje?
Wacha tufike mwalimu. 11:25 Matendo ya Mitume.
Kwa haraka haraka mwalimu.
Nimeshafika mwalimu.
Naam.
Kisha akatoka akaenda Tarso,
Naam. Huyo ni Barnaba akatoka akaenda katika nchi ya Tarso.
akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Barnaba akaenda Tarso, alienda kumtafuta Sauli sehemu ambayo inaitwa Tarso.
Hata alipokwisha kumwona
Alipokwisha kumuona Pauli kule Tarso, akamchukua Paulo akamleta mpaka mji unaoitwa nini?
akamleta Antiokia. Antiokia.
Baada ya kumpeleka Antiokia, nini ilifanyika?
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Wakakaa huko katika muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja
watu wakakusanyika pamoja na kanisa likakusanyika pale mwaka mzima pale Antiokia, na wakafundisha watu wengi pale katika mji wa Antiokia, na
na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliwaita
wanafunzi waliitwa, sio waliwaita, na wanafunzi waliitwa.
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwa hivyo kuita watu wa Kristo ilikuwa wapi?
Antiokia mwanzo.
Baada ya watu kumaliza huko mwaka mmoja,
Commentary inasema hivi, ni 25, inasema hivi: Wakristo maana yake
Inasemaje? Wakristo, ukisikia neno Wakristo, Biblia inatuambia maana yake
wafuasi wa Kristo,
ni wafuasi wa Kristo.
wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Hilo ni njia, hilo ni jina la kupanga.
Kwa hivyo hili ni jina ambao watu walifanya nini?
Walipanga tu,
Walipanga tu, waliotumia
waliotumia wapagani
kwanza, wapagani ndio walitumia hili jina.
wapagani wa Antiokia
Wapagani wa Antiokia ndio walitumia hili jina
katika kuwaita wafuasi wa Yesu,
katika kuita wafuasi wa Yesu wa Kristo.
wafuasi wa Yesu,
Kwa hivyo Antiokia kule wapagani ndio waliita wafuasi wa Yesu wa Kristo, kwa sababu yeye jina lake alikuwa ni Kristo.
wa Kristo, Ni Kristo.
Kwa hivyo ukisikia Kristo ni wafuasi wa nani?
Wa Yesu, sio dini, Na hawa wa leo, naam,
Ambayo sio dini, sio dini. Haya mwalimu, hebu tuangalie baada ya Paulo kutoka na Ukristo Antiokia, alifundisha watu nini?
naam,
Si ndio mwalimu?
Na pia vile vile tunapeana ruksa, kama kuna mwenye ako na swali anaweza kuja kuuliza tu, tunasikiza mazungumzo na anauliza swali, tunaendelea.
Inakuja mwalimu. Ndio mwalimu.
Naam.
Nenda 14, nenda 4:14, kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Tuone baada ya Paulo kutoka na Ukristo Antiokia aliendelea kufanya nini mwalimu?
Wakorintho wa kwanza
4:14 nasemaje?
Wacha nitafute Wakorintho wa kwanza 4:14. Acha tufike huko mwalimu. Wakorintho wa kwanza 4:10 na ngapi?
4:14 nasemaje?
4:14 inasema hivi. Na iseme hivi kama ilivyoandikwa, siandiki hayo ili
Naam. Kuwatahadharisha.
kuwataharisha,
Paulo anasema siandiki haya ili niwe ni wenye kutaharisha,
bali kuwaonya, kama watoto ni wapendao,
bali kuwaonya kama watoto ni wapendao, kwa kuwa
kuwa ijapokuwa kuna walimu 10,000
ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
katika Kristo, lakini
lakini
hamna baba wengine,
hamna baba wengine, maana
maana mimi ndimi
mimi Paulo ndimi
niliyewazaa katika Kristo Yesu.
Kwa hivyo aliyewazaa watu katika Kristo ni nani?
Ni Paulo.
Paulo. Yesu naye dini yake ilikuwa ni gani?
Dini ya Uislamu kama tulivyofundisha mwanzo.
Kwa hivyo Paulo ndiye alileta haya maneno.
Ndiye aliyeleta haya maneno,
Paulo ndiye alileta haya maneno.
Ndiye aliyezaa watu katika neno la Kristo.
Kwa hivyo mwalimu, nisomee kitabu cha Petero wa kwanza 3:15.
Naam. Petero wa kwanza 3:13.
15.
Petero wa kwanza
3:15 inasema.
Petero wa kwanza 3:15 inasema hivi:
Naona ndugu yangu ameshakuja kuuliza swali. Hebu kaa pale kidogo. Haya, safi safi.
Mwe tayari siku zote
Muwe tayari siku zote, muwe tayari siku zote kumfanya nini?
kumjibu kila mtu, kumjibu kila mtu
Kumjibu kila mtu awaulizaye
awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuwe tayari siku zote kwa mtu yeyote ambaye atatuuliza swali kuhusu habari za tumaini yetu. Kwa hivyo tuko tayari mtu yeyote kutuuliza swali kuhusu mambo na dini yetu ya Kiislamu, tuko tayari.
Tutamjibu.
Hebu mwalimu, nipe kitabu cha Petero ya kwanza 4:16 mwalimu.
Naam. Petero wa kwanza 4 kumi na ngapi?
16 nasemaje?
Wacha tufike kwa Petero wa kwanza 4 kumi na ngapi?
16, 4:16 nasemaje?
4:16 inasema hivi: lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Lakini ikiwa kwa sababu wewe unasema wewe ni Mkristo, basi usione nini?
usione haya, usione haya
Kwa hivyo Mkristo yote Sawa mwalimu.
Naam.
Sasa mwalimu, kuna ndugu yangu hapo nimeona anatufuatilia tangu tuanze.
Naam.
Hebu mpatie mic huyo mwenye ako nyuma huyo.
Oh.
Eh?
Hey.
Kidogo tu ndugu yangu. Hebu chukua mic kidogo.
Oh, sawa, haina shida.
Yes. Eh?
Yes.
Niko msikitini.